بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hutuba ambayo ipo mbele yetu, dhulmul azwaji, ni kuwadhulumu waume au kuwadhulumu wanaume. Hii ndiyo hutuba ambayo niliweza kuianza katika Ijumaa iliyopita na sikuweza kuikamilisha hutuba hii, ila insha Allahu taala huenda leo nikaweza kuikamilisha hutuba hii. Wapenzi katika imani, katika Ijumaa iliyopita tuliweza kuangalia mambo matatu ambayo ni miongoni mwa mambo ambayo mwanamke anapokwenda kuyafanya moja kwa moja kisheria amekwenda kumdhulumu mume wake. Sasa kabla sijaendelea na khutba, ningependa kuyakumbushia mambo hayo insha Allahu taala. Awalan, jambo la kwanza niliweza kusema isyanuha lahu, ni pale mwanamke anapoamua kumuasi mume wake, watamannuha an ta'atiha lahu fil ma'ruf, na anapokwenda kujizuia yule mwanamke kwenda kumtii mume wake katika yale mambo ambayo ni ya kisheria. Mwanamke yoyote ambaye atakwenda kumuasi mume wake na atakwenda kukataa kumtii mume wake katika yale mambo ambayo ni ya kisheria, afahamu ya kwamba hiyo ni sehemu katika kumdhulumu mume wake. Thaniyan, jambo la pili, taklifuhu minan nafaqati fawqa taqatihi, ni pale mwanamke anapoamua kumkalifisha mume wake na kumpa uzito mume wake kusimamia majukumu ya nyumba yake kinyume na uwezo aliokuwa nao yule mwanamume. Hilo ni suala la pili. Thalithan, jambo la tatu, adamu istijabatiha lahu ila alfirashi min ghairi mani'in shar'iyyin au sihhiyin yamna'u min almu'asharati, Ni mwanamke anapokataa kujibu mwito wa mume wake kwa ajili ya kwenda kumtekelezea tendo la ndoa, na akawa mwanamke yule hana kizuizi cha kisheria, kama mfano yuko hedhini au yuko kwenye damu ya uzazi au yuko katika hali ambayo kwamba ni ya maradhi, ikawa mwanamke yule sheria inamruhusu kufanya hivyo. Lakini mwanamke yule hayuko hedhini, hayuko kwenye damu ya uzazi, wala si mgonjwa, akaamua tu moja kwa moja kumnyima mume wake tendo la ndoa, basi afahamu moja kwa moja amekwenda kumuasi mume wake. Hili lilikuwa ni jambo la tatu. Insha Allahu taala leo tunaendelea katika jambo nambari 4. Rabian, jambo la nne, wa min madahiri dhulmi zawjati li zawjiha, na miongoni mwa mambo ambayo yanatudhihirishia na kutufahamisha mwanamke anapokwenda kulifanya jambo hilo amemdhulumu mume wake, takabburuha alaihi, ni pale mwanamke anapoamua kufanya kibri na jeuri kwa yule mume wake. Mwanamke yoyote ambaye ataamua kufanya kibri, ataamua kufanya jeuri kwa yule mume wake, afahamu ya kwamba amekwenda kumdhulumu mume wake. Na hili jambo mara nyingi linatokea kwa mwanamke ni pale anapohisi ya kwamba ndoa yake aliyoolewa ni kwa sababu ya ule uzuri wake aliyokuwa nao, na kule nje marafiki zake, ndugu zake wakawa wanamsifia juu ya uzuri aliyokuwa nao na kumwambia yule mwanamume aliyekuoa alikuwa hastahiki awe mume wako, wewe mume wako alikuwa anatakiwa awe fulani na fulani, yani anatajiwa watu ambao wenye uwezo wao. Basi yule mwanamke huwa anajenga jeuri na kibri kwa yule mume wake, akifahamu ya kwamba huyu mwanamume akiniacha nitakwenda kuolewa na wale niloambiwa kwamba ndiyo daraja langu la kunioa. Sasa mwanamke yoyote ambaye atakuwa na kibri na jeuri kwa mume wake, afahamu moja kwa moja amekwenda kumdhulumu mume wake. Wabadhaatu lisaniha ma'ahu, na huyo mwanamke anakuwa na maneno machafu yanayotoka ulimini mwake anapoongea na yule mume wake. Baadhi ya wanawake wapo hivyo, ndimi zao hazipo salama na matusi, ndimi zao hazina heshima kwa waume zao, wala hawajui thamani na cheo cha yule mwanamume katika ile ndoa. Saa zote huwa anamuudhi kwa kupitia maneno machafu kutoka kwenye ulimi wake. Wasuu muamalatihi lahu, wasuu muamalatiha lahu, na vile vile mwanamke huyo anakuwa na maisha ambayo kwamba sio mazuri katika kuishi na yule mwanamume, hatangamani na yule mwanamume kama sheria inavyotaka, yeye anaishi anavyotaka kinyume na sheria. Wa idhauha li ahlihi, na mwanamke huyo huwa anamuudhia wale watu wake. Yaani huyu mwanamke anakuwa na sifa ya kuwakasirisha watu wa mume. Na hii mara nyingi inatokea kwa mwanamke anapoolewa na ikawa anaishi kwenye nyumba ya famili. Sikatai ya kwamba sheria inamruhusu yule mwanamume kuishi na mke wake katika nyumba ya baba na mama, lakini mara nyingi ndoa ambayo kwamba inakwenda kuishi katika nyumba ambayo iliyojengwa na baba na mama, yani namaanisha mwanamume ikawa anaishi kwao, pale kuna mama yake, kuna baba yake, kuna dada zake na kaka zake, wallahi ndoa hii haiwezi kuwa salama. Hii ndoa haiwezi kuwa salama, lazima yatatokea matatizo.
Huenda katika watu wa yule mwanamume wakatengeneza mambo, kwa sababu sio wote ambao watampenda yule mwanamke, wakatengeneza baadhi ya mambo na ikawa wanamkorofisha yule mwanamke, na mwanamke kwa udhaifu aliokuwa nao akashindwa kuvumilia, na yeye akaamua kujibu mashambulizi. Hatimaye watakaokuwa na nguvu ni wale family, sio yule mwanamke. Lakini inapotokea mathalan mwanamke huyu hakuna tatizo lolote baina yake yeye na familia ya mume wake, akaamua tu yeye kwa kutokuwa na heshima na nidhamu na adabu kwenda kuudhi familia ya mume wake, atambue ni sehemu ya kumdhulumu mume wake. Wama ash'anahu min dhulmin, na kile ambacho kilichoenea kutokamana na dhulma ya huyu mwanamke kumdhulumu mwanamume, an yasmaa zawju, ni pale mwanamume anapokwenda kusikia, au yara min zaujatihi, au aone jambo kutoka kwa yule mke wake, idhaaha liabihi au ummihi, jambo ambalo linamuudhi babake mume au mama yake mume, au ghairihima min dhawi qarabatihi, au asiokuwa hao lakini ni katika sehemu ya familia ya mume, min ghairi haqqin, pasipokuwa na haki. Kwa hiyo mwanamke yoyote ambaye atakuwa na kibri kwa mume wake, akawa na maneno machafu kwa mume wake, akawa haamiliani vizuri na mume wake, akawaudhi ndugu wa familia pasipokuwa na haki, atambue mwanamke huyo moja kwa moja hiyo ni dhulma anaifanya kwa yule mume wake. Khamisan, tukienda katika jambo la tano, wa min madahiri dhulmi zawjati li zawjiha, na miongoni mwa mambo ambayo yanadhihirisha huyu mwanamke kumdhulumu mume wake, khurujuha min almanzili biduni idhnihi, ni pale mwanamke anapoamua kutoka kwenye nyumba ya mume wake pasipokuwa na ruhusa ya mume wake. Na haya maal asafi shadid yamejaa sana katika ndoa zetu. Mwanamume yuko kazini huko, mwanamke katembelewa na rafiki yake, akamwambia nataka kufika mahala fulani kununua kitu fulani, si unipeleke angalau na mimi tuwe wawili twende tukizungumza. Mwanamke yule wala hafahamu ya kwamba ameolewa na yuko chini ya sheria. Yeye anachokifanya moja kwa moja anatoka kwenye nyumba ile, anaenda kule ambapo kwamba ameambiwa aende. Hii ni dhulma ambayo kwamba anayoifanya katika sheria. Kwa hiyo khurujuha min almanzili ni pale anapoamua kutoka kwenye nyumba biduni idhinihi, pasipokuwa na idhini na ruhusa ya yule mume wake. Au idkhaluha fi baitihi man yakrahu, au mwanamke huyu akaamua kumuingiza ndani ya nyumba yake mtu ambaye haelewani na mume wake, iwe hata kama ni kwenye family, lakini unajua ya kwamba mume wangu fulani haelewani naye, haifai kisheria mwanamke huyu kumuingiza yule mtu ambaye haelewani na mume wake katika ile nyumba yake. Au ifshau asrarihi, au akaamua kutoa siri za yule mume wake. Kuna baadhi ya wanawake wana hiyo tabia, mambo yanayofanyika ndani ya nyumba, basi mambo yale mwanamume atakwenda kuyakuta wapi? Nje. Anashangaa yule mwanamume, jambo hili nimezungumza na mke wangu, imekuwaje leo limemfikia jirani fulani? Imekuwaje limemfikia rafiki yangu fulani? Haya ni makosa kisheria. Mwanamke anapolifanya hili ajue ni sehemu ya dhulma, anamdhulumu yule mume wake. Wa ghairu dhalika, na mengineo yasiyokuwa hayo.
Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, ala, jueni na kutanabahi, inna lakum ala nisaikum haqa, hakika yenu nyinyi wanaume juu ya hawa wake zenu muna haki. Walinisaikum alaikum haqa, na hawa wake zenu juu yenu pia wana haki. Kama ilivyo mwanamume ana haki kwa mke wake, na yule mwanamke pia ana haki kwa nani? Kwa yule mume wake. Fa amma haqukum ala nisaikum, ama haki yenu nyinyi wanaume juu ya hao wake zenu, fala yutiina furushakum man takrahuna, wasijaribu hao wake zenu kuwaingiza kwenye nyumba zenu, kwenye malazi yenu, katika sehemu zenu za kukaa, wale ambao kwamba hamuelewani, wale ambao hamupatani. Mwanamke katika haki mojawapo anatakiwa amtekelezee mume wake katika nyumba ya mume wake, asimuingize mtu yeyote ambaye anajua ya kwamba huyu haelewani kabisa na mume wangu. Fala yutina furushakum man takrahuna, wasiwaingize katika malazi yenu, yeni sehemu za kulala au sehemu ambazo za mapumziko za kukaa, wale ambao kwamba hamuelewani nao. Wala yaadhanna fi buyutikum liman takrahuna, na vile vile wasijaribu kuwakaribisha, kuwaingiza katika nyumba wale ambao nyinyi wanaume mlowaoa wake hao hamuwapendi. Lakini leo maal asafi shadid, inaweza kutokea mwanamume kuna rafiki ambaye akiingia ndani ya nyumba yake huwa anaona mke wake anabadilika, mke wake huwa haeleweki, anakuwa tena ni mkosefu wa heshima na adabu. Mwanamume huyo akamwambia mke wake, nahitaji fulani asikanyage kwenye nyumba yangu. Na hii ni haki yako wewe mwanamume, na ni sheria, na mwanamke anatakiwa atii sheria hiyo, kwa sababu ni haki katika haki za yule mwanamume. Basi utamkuta yule mwanamke anamtetea rafiki yake, anamwambia upende usipende, huyo ni rafiki yangu, atafika, na kama hutaki afike, basi na mimi nipe talaka. Toa talaka shehe. Huyo ni mshenzi, hajui sheria. Ana haki gani mwanamke yule kumtetea wakati wewe mwenyewe binafsi hutaki kumuona kwenye nyumba yako na unahisi ya kwamba huyu mwanamke anaiharibu ndoa yangu? Sheria inakuruhusu mwanamke kumzuia huyo mtu asiingie ndani ya nyumba yako. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 1513. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 1163. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, tukienda katika jambo nambari 6, wa min dhulmi zawjati li zawjiha, na miongoni mwa dhulma ambayo mwanamke humfanyia yule mume wake, khurujul mar'ati min baiti zawjiha, ni pale mwanamke anapoamua kutoka kwenye nyumba ya mume wake, liannahu tazawaja thania, kwa sababu ya yule mwanamume ameoa mke wa pili. Na hili ni tatizo kubwa katika jamii yetu sisi Waislamu. Utakuta mwanamume amekwenda kuoa mke wa pili. Baada ya kuoa mke wa pili akakaa naye kule pengine ni siku 7. Kama ni binti ambaye hajawahi kuolewa, sheria mwanamume anatakiwa akae siku 7 kwa yule aliyemuoa. Baada ya kumaliza siku 7 ndiyo aanze kupanga siku. Yawezekana akapanga kule 3 huku 3, au akapanga kule 2 huku 2. Hiyo inawezekana kisheria. Sasa baada ya kuwa amemaliza zile siku zake 7, anapanga sasa. Pia sheria ya mruhusu akaanza na kule kwa mke mdogo, tatizo hakuna.
Sheria inamruhusu yule mwanamume, lakini maal asafi shadid, baada ya yule mwanamume kuoa tu kule, yule mke wake akasikia jamaa ameoa, basi yule jamaa atakaa kule, kama ni mke mdogo siku 7, kama ni mke mkuu siku 3. Baada ya hapo ndo apange siku. Wallahi, akija nyumbani kwake anakuta bonge moja la kufuli mlangoni. Anza kuuliza majirani kama ataka kununua nyumba, shehe, vipi huyu mke wangu ameelekea wapi? Mke wako alipata habari ya kwamba umeoa. Baada ya kuzipata hizo habari, na yeye aliamua kwenda kwao, ndio hilo kufuli ambalo waliona hapo mlangoni. Shekhe, haya ni makosa jamani. Wanawake nadhani wananisikia vizuri. Fa innahu la yajuzu lilmar'ati almuslima, hakika haifai kwa mwanamke wa Kiislamu antatruka baitaha, kuiacha nyumba yake, watahjura zaujaha, akaamua kumkimbia mume wake, limujarradi annahu tazawaja ukhra, kwa sababu tu yule mwanamume ameoa mke wangapi? Mke wa pili. Fallahu jalla wa ala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka, kad abaha lirrajuli, hakika amehalalisha kwa huyu mwanamume azawaja biakthari min wahidatin, aoe zaidi ya mke mmoja, maadama qadiran ala tahqiqi aladli bainahunna, maadamu ana uwezo wa kuweza kufanya uadilifu baina ya hao wanawake aliowaoa, walqiyami bihuquqihinna shar'iyya, na ikawa ana uwezo wa kutekeleza haki ambazo ni za kisheria kwa hao wanawake, min ghairi tafritin, pasi na kumdhulumu mwanamke yoyote kati yao. Sheria imemruhusu shekhe. Kwani ni maneno yangu hapa, nisije nikavimbiwa watu wakakasirika hapa, jamaa anazungumza nini? Si ni maneno ya Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, ikiwa mnahofia hamwezi kufanya usawa na uadilifu baina ya hao wake wengi, basi anawatosheni mke mmoja peke yake, ikiwa huwezi kufanya uadilifu. Lakini kama alhamdulillah Mwenyezi Mungu amekujalia shekhe, fedha ipo, sio ile kubwa sana, lakini uwezo upo wa kumiliki wanawake wawili watatu, jaiz, sheria inakuruhusu, wala hakuna tatizo katika hilo. Kaangalie Suratu Nisa aya nambari 3. Wama fa'alatuhu hadhihi almar'a, na lile ambalo analolifanya huyu mwanamke, min tarki baitiha, kuiacha nyumba yake, wa hijrani zaujiha, akaamua kumkimbia na mume wake, kisa tu eti kaongeza mke wa pili. Maasiyatun, hayo ni maasi mwanamke anayafanya. Yajibu alaiha an tatuba ila Allah, inamlazimu mwanamke huyo atubie kwa Allah, wa an tauda ila zaujiha, na aregee haraka kwa mume wake, litakuna maa abnaiha, ili ende akawe na wale watoto wake. Ayatuha almar'a, ewe mwanamke, ilami, jua na ufahamu, anna firaqa zauji biduni sabab, hakika ya kumkimbia yule mume pasipokuwa na sababu ya kisheria, biduni sababin fihi, ambapo hakuna sababu yoyote ya kisheria. Mtu ambaye amekimbiwa na mke wake hakuna sababu ya kisheria, kisa tu ameoa mke wa pili. Mwanamke mwenye kulifanya jambo hilo, fihi ithmun kabirun, ndani ya hilo jambo kuna madhambi makubwa, wa dhambun adhimun, na makosa makubwa. Jamaa, si maneno yangu bwana, eh? Wanawake wakanijengea ligi huko nje, wamsikia huyo asema nini? Mimi nanukuu maneno ya maulama na aya za Allah subhanahu wa ta'ala, msijengee ligi mimi. Mimi nazungumza ule ukweli, na ukweli unachoma choma.
Weka umekasirika kasirika, ndiyo haki ilivyo. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ayuma mraatin, sikilizeni wanawake, ayuma mraatin, mwanamke yoyote, saalat zawjaha talaqa, amemuomba mume wake talaka, bighairi au min ghairi ba'sin, pasi na kosa lolote la kisheria, faharamun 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 alaiha raihatul janna, ni haramu mwanamke huyo kupata harufu hata ya pepo. Harufu ya pepo kuipata huyo mwanamke ni haramu. Wacha kwamba haingii peponi, kuipata harufu ya pepo haipati. Haya, tunao wanawake hao hatuna kwenye majumba. Leo baadhi ya sisi wanaume tunaogopa kuongeza mke wa pili kwa sababu tunaogopa lile zogo la wake zetu. Shekhe, sheria ya kuruhusu oa kwa siri, shekhe, na wala si makosa eh? Sheria ya kuruhusu oa kwa siri sio uzini. Kuna baadhi ya watu wanatengeneza mazingira ya zinaa. Anamwambia yule mchepuko wake, mke wangu bwana hataki mimi niongeze mke wa pili, tunapendana sana bwana, sasa mimi naomba itakuwa naja mara moja moja kwa ajili ya si unajua tena, lakini wewe kukuoa itakuwa ngumu. Wallahi, hiyo ni zinaa na haifai kisheria. Kwa nini uwe tayari kuzini na mwanamke huogopi lile dhambi ambalo ni la zinaa unakwenda kulifanya? Kwa nini uliogopi hilo dhambi wewe? Na kwa nini umuogopi Allah jalla fi'ala? Ndugu yangu, kama una uwezo wa kumkodishia mwanamke akaishi kama anavyoishi yule mke wako, sheria ya kwambia oa. Tatizo liko wapi? Oa. Akija akikupiga sufuria mwiko, vumilia, komaa, mtoto wa kiume. Ni siku mbili tatu atafanya nini? Atatulia. Hizo ni presha za soda tu. Tumeelewana eh? Ndo maana yake. Rawahu Abu Daud, hadithi hii kaipokea Abu Daud kwa nambari 2226. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2706. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, bado tupo katika jambo la yule mwanamke kutoka kwenye nyumba ya mume wake bila ya ruhusa yake, kisa tu mume wake kaongeza mke wa pili. Na wanaume watu tunapata shida, wengine wanamwagiwa mpaka maji ya moto shekhe. Mwanamke anapokuwa hamuogopi Allah, hata asidi anaweza kukuotea umelala akakumwagia shekhe. Wanawake wanafanya dhulma kubwa sana hii shekhe. Sasa basi, kuna hukumu gani kwa yule mwanamke ambaye atakuwa ameikimbia nyumba ya mume wake kisa tu ameoa mke wa pili? Huyo kwao mwanamke kama yule. Wazaujatu idha kharajat min baiti zawjiha, na yule mwanamke anapotoka kwenye nyumba ya mume wake bighairi idhni zawjiha, pasipokuwa na ruhusa ya yule mume wake, waridhahu, na kuridhika kwa mume wake, tuutabaru nashizan, huyo mwanamke sheria inamhukumu ni mtovu wa heshima na adabu. Ni mwanamke ambaye hana adabu kwa mume wake, ni mwanamke ambaye hana heshima kwa mume wake. Sasa sheria itakayomfuata ni ipi? Wataskutu bidhalika min huquqiha zawjiyati, na hilo jambo lililomfanya akatoka pasipokuwa na idhini ya mume wake, akaamua kumkimbia tu, Jambo hilo linakwenda kuangusha hukumu ya mke na mume kwenda kumtimizia zile haki za kindoa. Mnielewe hapo ya jamaa. Mwanamke yule hafai kulipiwa nyumba, hafai kupewa chakula, hafai kununuliwa mavazi. Yaani yule mwanamke atoke aende, lakini sheria huyu mume haimruhusu amsimamie yule mwanamke kwa lolote. Na baadhi ya wazee shekhe, mwanamke yule akirudi pale nyumbani, maadamu ni binti yao, basi maadamu umerudi, amekukosea sana, sasa inakuwaje anakwenda kuongeza mke wa pili alafu we hujui? Ama imekuwaje kaoa mke wa pili kinguvu nguvu bila ya ridhaa yako? We mzee, ni hadithi gani, ni aya gani ilokwambia ya kwamba mwanamume akitaka kuongeza mke wa pili ni sharti akamuombe ruhusa mke wake? Ni aya gani na hadithi gani? Wallahi hautoona na wala hautapata mpaka kiyama kinasimama. Hakuna, isipokuwa ile kibinadamu tu. Unaweza kumshauri tu mke wako, mke wangu we, naona alhamdulillah saa hii mambo sio mabaya, nahitaji niongeze mke wa pili. Tumeelewana vizuri sheikh? Kiubinadamu ni mwanamke umetoka naye mbali, akakwambia ah, sawa mume wangu, mimi naonelea oa tu. Jua amekwambia hivyo, lakini moyoni anafanya nini? Anaumia. Tusidanganyane, hakuna mwanamke yoyote chini ya jua hili ambaye yuko tayari kuwa na mke mwenza, ila ni sheria ndo inawabana, ndiyo maana wananyamaza na kutii amri hiyo. Wakati mmoja, lamma kuntu taliban, pindi nilipokuwa mwanafunzi, ustadhi alikuwa anafundisha somo la tafsiri hii. Sasa akafika kwenye hii aya nambari 3 katika surati Nisa, sura ya wanawake. Mwenyezi Mungu pindi aliposema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, oeni kutokamana na wale wanawake muliowapenda. Kuanzia wanawake wangapi? Allah kwanza na mmoja, ameanza na wawili eh? Shekhe, ukijiona una uwezo piga siku moja wake watatu, una uwezo piga siku moja wake wanne. Hii mke mmoja imekuja fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa hamwezi kufanya uadilifu mwanamke huyo mmoja. Sasa shekhe wakati anaeleza hii aya, kuna binti akaamua kuinua mkono wake shekhe. Shekhe akaona mashaallah, huenda kuna swali ambalo ni zuri, binti anataka kujua shekhe. Hey, angalia maneno yaliyotoka kwa ustadha ambaye ni mtarajiwa, anasubiriwa nje akatoe elimu kwa wale wanawake ambao hawana elimu. Shekhe, wallahi aliyasema maneno haya shekhe, alimwambia yule ustadha, wallahi law kunna nastati'u an nahdhifa hadhihi al-aya lahadhafnaha. Wallah, anamwambia ustadhi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau sisi wanawake tuna uwezo wa kuifuta hii aya ndani ya Qur'ani tungeifuta. Huyo ni mwanamke msomi shekhe. Haya, njoo kwa yule ambaye kwamba si msomi, utamueleza hili jambo akuelewe kweli? Anaweza kukuelewa, lakini ndani ya moyo anafanya nini? Anaumia. Sasa baadhi ya wazee wakishaona hivyo binti amerudi, wanahisi kakosewa heshima sana na yule mume wake. Kaa hapa, wanaume mbona wako wengi bwana ambao wanataka kukuoa, na alete hiyo talaka. Wallahi wewe mzee, wewe mzee, wewe mzee, wewe hey, kuna mitihani hapa, kuna mitihani hapa, utaiona hapo mbele hiyo mitihani inshallah. Kwa hiyo mwanamke yule ambaye atatoka kwenye nyumba ya mume wake bila ruhusa, kwa sababu tu mume wake ameoa, haki za kindoa zote zinakufa kisheria. Asimpe chakula wala asimpe sehemu ya kuishi wala asimnunulie mavazi. Nendeni popote, kwa kadhi, kwa nani, sheria ni hiyo inasimama ya Allah.
Hatta tarjia ila taati zawjiha, itasimama sheria hiyo mpaka pale mwanamke atakaporudi kwenye taa ya mume wake. Akiamua kurudi nyumbani sasa, sheria ya kwambia sawa shekh, muhudumie, lakini yuko nje ya nyumba yako, achana naye shekh, wala hakuna habari hizo. Wa amma auladuhu, ama wale watoto wa yule mwanamke, fatajibu lahumu nafaqata walkiswata, itamlazimu huyu baba awaangalie wale watoto wake kwa kuwalisha, kwa kuwavisha, wasukuna na kuwapa makazi yaliyokuwa mazuri, ala kulli halin, katika kila hali. Qala Ibn Qudama, amesema mwanachuoni Ibn Qudama, la nafaqata laha wala sukuna, hafai huyo mwanamke kupewa pesa ya matumizi wala kupewa sehemu ya kuishi. Fi qawli ammatin ahli ilmi, katika kauli ambayo imejumuisha maulama wote, mwanamke huyo hafai kuangaliwa. Minhum, miongoni mwa hao ulama, Ash-Sha'bi wa Malik wal Auza'i wash-Shafi'i wa ashabu ar-ra'yi wa Abu Thawr. Mwanamke huyo hafai kuangaliwa. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 8, ukurasa ni wa 236. Wapenzi katika imani, bado hutuba yetu insha Allahu taala yaendelea, haijakwisha, nimeshindwa kuimaliza, lakini hutuba ambayo itakayofuata insha Allahu taala, katika kila jambo ambalo analolifanya yule mwanamke kuna sababu zinampelekea alifanye hilo jambo. Ijumaa inayokuja insha Allah tutakuja angalia ni sababu gani ambazo zinampelekea huyo mwanamke kwenda kumfanyia mambo ambayo sio ya sawa yule mume wake. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salam.
Allahu Ekber, Allahu.